Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina.
Kwenye mwili wako kila upande wa madhabahu. Bomoa hiyo madhabahu wewe, acha uvivu. Tumesimama hapo ndo pana kikwazo haraka. Bomoa hiyo madhabahu iliyoshika kitovu chako. Kitovu chako kilipelekwa madhabahu gani? Hakuna ambaye alizaliwa bila kitovu. Je, ni upande wa baba? Je, ni upande wa mama? Unapitia changamoto uchumi. Unapitia shida. Mimi nafundisha, unatakiwa kutoka. Unajua walokole mna masiara sana kwenye Injili. Hii ni kazi ya Mungu, inataka itoke. Takiwa Injili kahubiriwe, nani wa kuipeleka? Una nini? Kwa hiyo tunapokutana mahali hapa lazima tuvimbe, tupigane kuziondoa hizi madhabahu, watu wa Mungu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mimi nimetumwa, umesogezwa mahali hapa kwa kusudi. Mmenielewa? Ichukie hiyo roho. Ichukie hiyo hali. Mimi napenda sana kujitolea mifano. Mimi kwetu ni maskini na niliwaambia umaskini wa babangu na mamangu haunihusu mimi. Kataa hiyo hali. Lakini ukianza kwetu ndo tulivani, manake hizi madhabahu unazihalalisha. Na hii roho inatembea, msilete masiara. Utazeka. Tia huruma, hata watoto wanakukimbia. Hata mtoto wako anashindwa kukutambulisha mbele ya wenzio ndio baba. Ukiangalia baba mwenyewe kakoti, utafikia kametoka kwenye mdomo wa ng'ombe. Sisi ni wanadamu chini ya jua. Tuache masiara, tuliokoka. Hii ni dunia. Ndio maana kuna watu yani mjini akija mamake au babake anamkimbia, msilete masiara. Babako hajafua koti miezi 8. Anakusogelea hapo, acha inzi wamejaa. Kilichojaa ni ile roho ya ndani. Ichukie hii roho. Unakuta umewekewa roho tu. Mawazo nayo mazuri ya kuwa tajiri na kufanikiwa, lakini unajikuta wewe unakuwa ni mtu wa kufanya vibarua kwa watu tu. Hilo ukifanya kwa watu wenzio wanapiga shilingi haja kutokea kwa kupitia. Jitafakari hapo ulipo, hiyo roho iko kwako? Na kama iko kwako, leo ni siku ya kupona. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani maana yake hizi madhabahu tunapojadili umaskini, maana yake unapoteseka, unaposumbuka, unakuwa mtumwa kwa watu, ndio wenyewe wanafurahi. Maskini mbaya. Kuna mwaka mmoja nimekufanya kibarua Taniwati. Hapa hapo mnapoona Taniwati. Fyeka fyeka nyasi. Sasa unafyeka nyasi na umande na mvua ndio hii. Manake na kazi ni asubuhi, sio manake. Sasa tumeyaishi yale maisha ambayo yalikuwa kweli ni mabaya sana. Nilikuja mjini, maisha angalau yakawepo afu yakatoweka. Si madhabahu inanena. Na nakumbuka huo mwaka naenda kuomba kibarua Taniwati, nilishona kilaka hapa kwenye suruali. Sitani, sipambi madhabahu. Naambia ukweli. Naambia ukweli, hii roho ilivyo chafu. Yaani kaa inainuka hii madhabahu. Yaani wewe uwe mtu kati ya watu. Fyeka kule Taniwati. Na kule Taniwati watu wakiambiwa yeye ni shamba boy ndo anasema haya ndo. Yaani maana yake asubuhi foreman anapopanga vibarua mtawanyiko, kipangiwa kwenye kanyumba kabosi fulani pale, nao unajiona mtu. Wengine tukawa tunapangiwa kufyeka fyeka tu manyasi mle nini na nini.
Sasa pale mnapofyeka manyasi kuna nyumba za vibosile wengine. Watoto wao asubuhi tutoka asubuhi wamefungulia nini? Mziki. Tena ile kanda naikumbuka sasa, ni iimbe hapa. Ilikuwa ya South Africa bwana. Sasa wale watoto wakiimba ule wimbo wakicheza ile kanda pale na chai ya maziwa inachemka pale. Nye. Alafu anatuita njoo tuwagawie. Na kweli una mwezi hujai kunywa chai maziwa, sio masiara. Sio maziwa. Na ukibena ndio kule na kurudi una nauli. Takiwa urudi kwa mguu. Tunapewa ile chai ya maziwa unakunywa. Lakini kumbuka kazi yako ni kufyeka kwenye ule umande. Sasa siku moja nikapata kabati na mimi nikaona ni nyota bwana. Nikaambiwa asubuhi nije mjini kwenye nyumba ya bosi mmoja hii. Niwe shamba boy. Kafika kwenye hiyo nyumba. Kaambia wewe kazi yako leo ni hizi bustani. Afu kiangalia mimi ni mtoto wa mjini hapa tena. Make maisha amenipiga wakati nilikuwa mtoto. Sasa hii madhabahu ilivyo ya ovyo na ni ya kishenzi, hii madhabahu ya ukoo wangu mimi, upande wa baba, mama, nilikuwa bado sijaoa. Yule bosi akaniambia ananituma mashineni kusaga bwana. Na mashine iko katikati ya mji. Ndio jitwishe. Ah, mimi nikamwambia siendi. Tumo angalia mwanangu, nisema siendi. Leo nafukuzwa kazi, nikamwambia bora leo nifukuzwe. Bora leo. Tena unajua Mungu mkubwa, yule mama amekuja kusali hapo. Nawaambia ukweli. Sipambi madhabahu. Yaani huyo mama na huyo baba au mabosi hao. Yaani nimewahudumia sana hapo. Lakini nasema kwa huo wakati niliumia sana na niliacha hicho kibarua siku hiyo. Ilikuwa kama tarehe 18 nikaacha kibarua Taniwati, nikabaki nyumbani. Tarehe zimefika za mwisho nikaenda kuchukua shilingi 5,000 yangu. Maana mwisho wa mwezi 5,000 msilete masiara. Nikaamua kurudi kijijini na ile 5,000. Kumbuka suruali nimeshona nini? Kilaka. Sio story watu wa Mungu. Hii madhabahu ilitaka ihakikishe mimi lazima nirudi kijijini kama wale walioko wapi. Nikarudi kijijini. Mimi mamangu alikuwa fighter sana, sana. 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 Akapika tena pombe akamwambia mwanangu nenda. Nenda wapi? Nenda wapi? Mwanangu unaowaona wote walioko nyuma hawa. Wewe ukibaki hapa na wao hawa ndio hivi hivi. Ndio maana mimi sijasoma mwanangu. Unaelewa? Sijasoma kwa sababu ya hivyo. Manake mimi ningewahi ningeenda kusoma bila kuwahi kuhangaika hata hawa nyuma. Lakini leo ukiona wadogo zangu wana maisha bwana. Kwa nini nasema naiongelea hii madhabahu? Sisi tunatoka kwenye madhabahu moja inayonenwa maskini mkubwa sana. Lakini mimi nimeikataa. Haleluya. Haleluya. Niliporudi nikawa wa kwanza tena kununua gari, nilifanikiwa. Haleluya. Haleluya. Na nikaenda kujenga nyumba ya babangu. Haleluya. Lakini nikafilisika tena. Madhabahu haina utayari. Kama una gari kila siku na shida gereji, ni madhabahu. Ni bora niangalie wanangu. Kila siku najenga mwiko unakatika. Mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, maisha yake yanakuwa ni ya umaskini. Tuko hapa tunahangaika sana, lakini hatupati.
Tunajisumbua sana, tunafanya sana kazi sana, matokeo hakuna. Naona umeshika tamaa mwanangu, melima kinyausi hicho, madhabahu yenu inanena kutovuna, kutofanikiwa. Narudia tena, tuna mawazo mazuri sana sisi. Hayo mawazo yetu hayana faida, lakini tukiwapa wenzetu wanafanikiwa kwa kupitia mawazo. Na ushauri mwingine uliokoka ambao una roho ya umaskini, hata mawazo ukiandaa mazuri usitoage mbele ya watu. Wewe una wazo la kufanya hii biashara, mtaji huna. Mwenzio ana mtaji ila hana nini? Hana wazo. Na umaskini ulivyo, mmekaa hapa na kununulia na kasoda, unamwagika we. Bwana, ukifanya hapa, ukipita hapa, ukipita hapa umetengeneza fedha. Kunywa na ya pili. Soda yenyewe mwezi hujanywa. Mwezi anatoka kwa kupitia mawazo yako. Ngewe vipi? Ha? Safi. Ukisema ufanye wewe hiyo shughuli kwa kupitia lile wazo, hasara hiyo hadi polisi. Bora hata hilo. Ukipata mshahara, kakazi kenyewe ni kashida. Umepata kaajira, umelipwa, siku fedha inaingia mkononi tu, magonjwa bwa. Shida zinakotoka, acha bwana. Unalipwa leo posho yako au mshahara wako, simu inapigwa toka kijijini, tuna matatizo. Kumbukeni nilishawaambia matatizo ni agano. Kumbuka, watu wana maagano ya kufa. Watu wamejiungamanisha kwa ajili ya matatizo. Vunja madhabahu za ukoo wako. Nimetumwa kwa hii kazi maalum, na hii kazi ina majibu. Inuka, simama wewe ambaye ulikuwa umelala. Ukoo wote uliounganishwa na hizi madhabahu za giza kuna shida. Si tumejadili sana kwamba umehangaika sana. Kinachofuata, badala ya ile roho angalau ya mwanzo, inazaliwa roho ya ufukara. Inazaliwa roho, na ufukara ukishaingia, ule umaskini wa kupindukia unaitwa ufukara. Andika umaskini wa kufanyaje? Umaskini wa kufanyaje? Mabano, andika ufukara. Lakini zote hizi roho nimetumwa kuzitoa kwako. Amua wewe kuikataa hiyo roho, kuikataa hiyo hali unayopitia. Jiulize, kila ukilima uvuni. Vipi jamaa, mbona tikisa kichwa? Kama alinunua kagari wakaa na roga kila ukicha. Kwenu hakuna magari. Kamepona safari.
Simlisikia siku ile hapa anafunguliwa. Anunue gari huyu. Haya magari mnaona yako gereji. Ngeo huyu ni fundi gereji kwa sababu hii miungu imekaa mle kwa watu. Ah, kwani uongo? Yaani ukinunua gari wewe uliokoka, ndoto unazoanza kuota unaota gereji nyingi hizo. Ah, mimi nimepita mote humo. Kwa sisi kazi yetu ni kuikataa ile roho. Haleluya. Kwa sababu Kristo tunaye. Haleluya. Lakini nje ya Kristo wa madhabahu ya Homina usitegemee. Umenunua tu kamenoki siku ya kwanza. Garage. Ngeo atatengeneza we. Ana testi na kutesti. Kanapona. Kanafika cha uginge tena ngwa. Tuachane na gari. TV kama TV ndani ya nyumba. Mwenye hii roho ukinunua tu lazima radi ipitie, inawasilisha hata wengine. Kisa chanzo wewe heri. Radi inaweza kapiga wapangaji wote, lakini ka TV kako wewe tu kakaungua. Uruhusiwi kumiliki TV, yaani ukaone wewe wazungu mle. Huko tumeenda mbali, umenunua kanguo kazuri, umeanika wamechukua. Msicheke. Msicheke. Na shetani alivyo, ukitaka kumshinda hapa anakuhamishia mahara. Hivi mwanangu, kweli wewe uliokoka huko Homina kweli wakwenda kufanya usafi baa kweli?
Homina